Ibwabwanywa ina toinaka alkausala. Kausala ndo nini kenge wewe? Kwa hivyo huyu unajua, ukimgundua mzee namna hii Qur'ani hajui tafsiri yake, aliuchezea ujana wake. Kijana wa leo ndio mzee wa kesho. Hebu utendee haki ujana wako. Fainali uzeeni. Uzee wako unategemea sana ujana wako. Ni kijana anayeweza kusoma bado midomo haijapoteza network. Ukimwambia kijana aseme faster, kipi kikusikitishacho? Kijana, hebu semeni vijana, kipi kikusikitishacho faster? Mbona mnapinda midomo? Sasa mzee ukimpa hiyo lazima atakwambia tu kipi choo. Hebu tumia vizuri ujana wako upate zile utoaji wa herufi. Kwa hivyo ni ujana unaouandaa uzee wako. Fainali unaingiaje kiuchumi? Ukijipanga ujanani ukaingia fainali uzeeni kidogo una hali nzuri, una kajumba, una hela ya kula, hata wajukuu watakuja kukulea. Lakini wale wako uingie uzeeni alafu hela una. Kila nyumba utaenda, mbona hapa mnipendi? Unaonekana mtumba, huna hela, watu wanakupotezea. Fainali unamuonaje kijana ambaye anaweza kwenda darasa, anaweza kahifadhi Qur'ani, anajiteketeza kuhifadhi mambo ya mipira? Yaani leo unamsikitikia kijana hadi timu za Ulaya zote kahifadhi. Listi ya Bayern Munich kina Ribilo, Libolo, sijui Libnani, majina yenyewe magumu magumu yote anayo, lakini juzuu ya Qur'ani hata moja. Huu ni ufisadi, sio ufisadi?